Serikali kuhusu kutumwa kwa maafisa nchini Haiti. Musyoka amesema kuwa bado wanapinga kutumwa kwa maafisa nchini Haiti. Kiongozi huyo wa Wiper amebainisha kuwa Kenya inawahitaji maafisa hao 1,000 zaidi katika kusuluhisha masuala ya ujambazi.
Sasa watu wa Kenya Kwanza wanachukua vijana wetu hawa wale ambao tuko nao wapelekwe ati Haiti kusimamia hawa vijana wa polisi hapa. Atuwapelekwe kwanza kule wanaongea Kifaransa. Kabla mtu ajifunze Kifaransa tayari amegongwa na maharamia. Ni nchi ambayo 80% inamilikiwa na gangsters. Badala ya kwanza kuhakikisha usalama Kenya, ndipo peleke watu wa Kenya ng'ambo, because you have done peacekeeping before. Kenya has sent the soldiers to Namibia, to Mozambique, to Sierra Leone, kwa heshima. Lakini ya kupeleka ati unaenda unasema nitapeleka askari ya polisi kwa sababu anajua kutupa tear gas. Waenda akatupa tear gas nje ambayo iko na voodoo. Sijui kama voodoo huko upande wa Latin America ni aina ya uganga ile mbaya sana. Kwa hivyo wangapi na sisi wenyewe wanaazimio tunasema hatutaki vijana wetu waende bila kiholela, wapelekwe kiholela wakauawe huko Haiti.
Chukua. If the president cannot obey the law, cannot follow court instructions, why should ordinary Kenyans follow the law and obey court orders? Rais, you have to follow the law, you have to respect court orders for this country to move.
Viongozi nchini wametakiwa kuunganisha raia.